Yes, ni siku nyingine nzuri kabisa kwa ndugu zetu Waislamu. Jamani, leo ni siku ya muhimu sana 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 sana.
Mm.
Mbona umekohoa eh?
Eh, bwana. Unajua koo lazima likae sawa.
Ni siku fulani vitukufu kwa mujibu wa maandiko yanavyosema.
Kabisa. Ndio, lazima ufunge siku kama leo kwa Waislamu ambao sisi tuna imani.
Wewe umefunga?
Sisi twenye imani, sisi hapo tuna imani, lazima tuweke zile wenyewe sema umuhimu.
Umefunga?
Kwa hiyo siri ya mtunge ijua ikata.
Kwa kweli jua ikata na kata mwenyewe ndio wewe. Sawa, tukusalimu vizuri kabisa. Mambo vipi? Asalamu alaikum popote pale ulipo. Hii ni The Gossip Table na hii ni 69 Media Pro. Tuko hapa kukujuza story nyingi. Mimi ni Sami Baby, sina maneno mengi sana. Kijiti nakipeleka kwa ndugu yangu ajitambulishe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa sababu wana salamu unapotoka lazima uipokee vizuri.
Ndiyo kabisa.
Kwa hiyo bana, tunashukuru Mungu tuko vizuri. Karibu sana kwenye The Gossip Table, tuko wawili kama watumia. Of course tumekutana hapa kwenye kikao cha kamati bwana, kamati fulani
Kamati ya roho mbaya. Maana hii kamati ikiamua kumchambua mtu bwana.
inamchambua kweli kweli, na hii ndio sehemu salama ambayo sisi siku zote tunakutana.
Na ina mafaili ya watu. Yes.
So kama bado huja comment, huja like katika zile vipindi vya mwanzo, basi uangalie afu like ucomment, maana utakuwa umenyimwa na uhondo mkubwa sana ambao tuko nao.
Yes. Yeah, wakati ni sasa. Kabisa kabisa. Sawa, sisi hapa bwana tuko na story ya Dulla Makabila. Bado tunaendelea kumzungumza sababu pia amefanya interviews, amezungumza. Tukasema na sisi pia tuje tuzungumze kwa kile ambacho amekizungumza, na sisi kwenye kama kamati ya ufundi tufanye kuvichambua kwa undani zaidi.
Ndio sahihi.
Tulizungumzia I think siku chache nyuma kuhusiana na Dulla Makabila kuposti waraka fulani japo kwake sio mrefu sana, kuhusiana na Zailisa kusema kwamba ni mwanamke ambaye kamwachia kidonda cha moyo, yani bado anashindwa kumove on kwa Zailisa, vitu hivyo kama hivyo. Sasa Dulla Makabila amekuja kuzungumza na kusema kwamba kwa upande wake anaona kama vile amekosea, eti alikosea kuzungumza kile.
Ndio.
Japo watu tulihisi, mimi sijui niungane na mashabiki kwamba kwa sababu baada ya yale maneno ilitoka ngoma. Sasa watu wakahisi huenda labda ametumia kiki ile ili ngoma iende.
Ndio.
Japo yeye amesema kwamba hakujatumia kiki, ila alikuwa na mihemko akajikuta anaandika kitu kama hicho.
Ni upepo, ni upepo. Ni hisia zake. Unajua bwana, unapo move on kwa mtu alafu baadaye unatamani kurejeshia majeshi. Manake vile vitu ambavyo ulikuwa unapewa ulikuwa utamani viondoke.
Ndio,
Umenielewa? Yaani ulikuwa una viusudu. Sasa unaona wenzako wanakula bata, wewe huku unasononeka. Umeelewa? Kwa hiyo ni mbaya sana, na ile ni miemko ya Dulla Makabila.
Ndio. Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa sababu inawezekana asingefanya hivyo ingekuwa poa, na nadhani pia ametumia hii ni kiki, amekataa tu, lakini ametumia kiki kutokana na ngoma yake hii.
Kwa hiyo ameangalia kiki zake zote. Queen wa kiki ni Zailisa. Ndio atampeleka mjini.
Kwa sababu ndo anazungumziwa sana, na wakati wapo katika mahusiano, wapo katika ndoa, ilikuwa ni story, anapoenda wanaenda pamoja na nini.
Ndio.
Kwa hiyo na yeye kurejesha majeshi, umenielewa? Yani kwamba kuwataka kuwakamata wale mashabiki, kuendelea kuleta zile gumzo za kuzungumziwa, umeelewa? Na ndo sasa hivi attention za wasanii ziko hivyo, si umeona? Baada ya hapo kaachia ngoma yake.
Ndio. Aha. Safi kabisa.
Kwa hiyo hiyo inaonekana kabisa ni upepo tu.
Safi kabisa.
Zailisa pia naona tuliona interview yake na Lil Ommy. Anasema katika kitu ambacho yeye anajutia katika maisha yake, kufunga ndoa na Dulla Makabila.
Sijui Dulla Makabila alimfanya nini. Unajua Dulla Makabila alivyokuwa akija kwenye mitandao, kwenye zile interview alikuwa anaonekana kama innocent. Sio vizuri. Yaani kama vile mtu ambaye anaonewa. Lakini mpaka kukuta Zailisa anazungumza kwamba yani ninajutia kwa nini niliolewa Dulla Makabila. Sio kwamba Dulla Makabila alikuwa na shida kubwa.
Yeah, alikuwa na shida kubwa na hatujui shida gani, lakini kikubwa mimi ninachokiona kwa Dulla Makabila for this time around, kuna wakati pia aachane na hizi skendo za watu. Mtu ushachana naye, umeelewa?
Aachane nao. Afu mtu sasa hivi ni mke wa mtu.
Mke wa mtu ushachana naye, na ndio maana Zailisa anasema kwamba anajutia kwa nini alikuwa ameolewa na Dulla Makabila. Unajua mpaka mwanamke anapofika hatua mimi najuta, anaposema najuta kuolewa na mtu fulani, maana yake alifanya maamuzi si sahihi.
Kwa Dulla ana shida. Yapo aliyoyapitia.
Umeelewa? Yaani hakumjua zaidi mwanaume.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Dulla Makabila ni msanii mkubwa Singeli ambaye sasa hivi Kila mmoja anamtazama.
Ni kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna wakati mziki unatakiwa uongee na kuna wakati hizi drama ziache, na hasa unapofika kuna wakati unaona kabisa mshaachana, umeelewa? Yaani kwamba nyinyi ni mshaachana, kuna haja gani kutumia posti kuposti waraka mkubwa kwa mke wa mtu?
Yeah.
Umeona? Ni makosa, lakini dakika za mwisho unapata kuona kwamba ni tabia ya mtu ambayo inaonekana kwamba Dulla Makabila bwana atanambia nini mimi huyu? Mimi na posti na wenyewe kuna mbi chochote. Na ndo kilichotokea.
Sawa sawa.
Baada ya hapo hatujaona tena kitu kingine kinachoendelea baada ya kuona tu ngoma baada ya ngoma. Kwa hiyo Zailisa ndo maana afika kati anasema mimi najutia. Najuta kwa sababu this is not fair. Kwa nini anizungumzie mimi? Kwa nini aniweke mdomoni? Kwa nini kila wakati mimi?
Yeah.
Yaani kama anamkaba koo. Na sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri. Yeah. Unajua unapofikia hatua kama mlikuwa kwenye mahusiano halafu mkatokea mkaachana na mwenzako akaanzisha maisha mengine, akawa na mahusiano yake serious kiasi kwamba kupelekea ndoa, nataka pia ile ndoa uiheshimu, kwa sababu vitu ambavyo unaweza kuviandika utaviandika wewe sawa, uende ile mhusika uliyemwandikia hajachangia, lakini je, vipi yule mtu wake atachukuliaje kwamba kwa nini huyu mtu bado anaendelea? Kwa hiyo hawa watu kuna connection bado ipo. Kwa hiyo inabidi kama
Na namba yake anayo.
Anayo.
Amesema, sema unajua, amesema namba. Kwa nini hujampigia moja kwa moja mpaka umeamua kuposti? Si umeelewa?
Si unajua kuna wakati mitandao inaelezea. Na mimi ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi bado najiuliza, yani kwa nini?
Yaani wewe unamposti mke wa mtu, unaandika maneno kwa mke wa mtu.
Kwa nini?
Umeelewa? Na huyu alikuwa mkeo.
Ndio.
Si unanielewa?
Ndio.
Yaani kwa maana unatafuta ile population ya watu kuzungumza.
Kuzungumza na kufuatilia zaidi.
Zaidi. Tunakumbuka kwamba unakumbuka Dulla Makabila alienda Kenya akatengeneza content ambayo yuko na mtangazaji sijui wapi Aziza.
La Dulla ya Aziza.
Umeelewa vizuri. Sasa hivi inasemekana Dulla Makabila anatoka na msichana mwingine mpya.
Kisu.
Chuma cha kwenda.
Mimi naona kama vile Dulla kwenye mahusiano anahangaika sana sasa hivi, anatapatapa, anatapatapa sana.
Yaani hapa tuiweke kwamba huu ni upepo tu Dulla Makabila.
Anautumia.
Yaani sasa hivi unajua bana, na huu uachiaji wa ngoma ngoma ovyo ovyo ndo maana. Unaona, watu wanatengeneza story nyingi ili kupush ngoma. Unaelewa? Yaani kutokana ameachia ngoma ya Madee hapa.
Yes.
Unakumbuka?
Yeah.
Hajakaa vizuri sasa hivi kaachia na ngoma yake nyingine hapa.
Iko na Jay Melody.
Uko na Jay Melody. Umeelewa? Kwa maana watu wanatengeneza content tofauti kuzipush ngoma zao kutokana na drama ambazo zilishapita na wakati au hazipo kabisa. Manake ingekuwa labda wana mahusiano au waliachana wakarudiana, ingekuwa ni rahisi sana. Lakini mtu asha move on, ameshaachana, ana mambo yake. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni upepo tu Dulla Makabila ambao anautumia, which is sio kitu kibaya.
Dulla bwana, Dulla na mengi sana. Dulla na D Voice vipi? Naona kama yani Dulla na D Voice kuna jambo ambalo linaendelea kati yao. Sijui kuna shida gani kati ya brother na mdogo wake. Tunajua D Voice chimbuko lake ni Singeli, eh? Tumemjua kupitia Singeli kabla ya kuanza kutoa hizi ngoma hizi za mapenzi, za kulialia nini na nini.
Ndio. Yeah. Kwenye Bongo Flava.
Tumemjua, yes. Na mimi ni mtu ambaye nilimjua D Voice kupitia ngoma aliyofanya na Meja Kunta, Madanga ya Mke Wangu. Ngoma ambayo nahisi ndio ilimpeleka mjini.
Madanga wa mke wangu.
Maana ndo yananipa faida, naheshimu madanga ya mme wangu.
Ndio.
Maana na siku hizi wanadanga. Sawa. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vinaendelea chini kwa chini, D Voice na Dulla Makabila nashindwa kuvielewa kwa sababu
Story kubwa kwamba unajua ni nini hapo? Hapo ni ubishani wa kifedha.
kifedha.
Kwa maana sasa hivi D Voice anaonekana hela anayo.
Sasa hivi ndio maana alimtambia Dulla kuhusiana na gari.
Gari
Anasema gari ambayo naimiliki mimi Dulla ni gari zake tatu.
tatu, umeelewa vizuri. Ni jeuri.
Mtoto huyu.
Mtoto ana jeuri, ana jeuri. WCB hawasemagi uongo. Siku zote pia wanafundishwa hata kuongea wale.
Na wanafundishwa jinsi ya kwenda mjini.
Bwana muongee. Yeah, bwana. Msikubali tu kuwa simple kila kitu kwa unakubali, umeelewa? Kuna wakati jipandishe, yani kuwa ukiangalia sasa mziki wa D Voice sasa hivi unaenda sana. Kiukweli tuseme tu kweli.
Ni kweli.
Ukiangalia mziki wake ana mix, anafanya singeli, anafanya bongo flava.
Akiimba singeli inaenda, akiimba R&B
Na ndio maana kuna wakati akaja akaongea akasema yeye ni msanii wa kwanza wa singeli ambaye ana subscribers YouTube, ambaye anafuatiliwa kwenye all digital platform mara nyingi sana. Ni yeye ni mara, yani msanii wa kwanza kwenye YouTube anashika namba 1, si hivyo? Umeelewa?
Ndio.
Mpaka unapata ujasiri wa kuongea vitu kama hivyo, maana yake ushaona ngoma zako the way jinsi zinavyoenda. Ndio maana akamtambia hapo Dulla Makabila alivyoulizwa kwamba vipi wewe mbona hivi, akasema yeye ni msanii. Kwa hiyo Dulla Makabila yeye gari lake analotembea gari zake tatu, yeye gari lake hili moja, maana yake ni jeuri.
Moja.
Lakini sasa Makabila alivyojibu alijibu simple tu.
Yaani kiutu uzima kama kaka, kama mfalme.
Kaka, unajua mafanikio bwana, si unajua ukiwa na mafanikio sometime watu huwa wanabadilika.
Unajua mfalme haongei sana.
Manake ulianza kupata milioni 10, umepata milioni 30, milioni 40. Kwa hiyo kila siku zikienda una change. Na ndio maana hata kuongea kwako unakuja kuongea kwa sababu una uhakika kwenye account una B moja umeipigilia. Kwa hiyo una uwezo kuongea unachokihitaji.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo Dulla Makabila yeye akamjibu akasema, huyu bwana ni kijana. Ni kijana mdogo na amekuwa katika mikono yetu, tunamwangalia, lakini ni jeuri kabisa Dulla Makabila kaletewa na D Voice.
Na D Voice. Kwa hiyo huenda jeuri za D Voice hazikupaswa kumuonesha Dulla Makabila kwa sababu
Ni mitambo, maana ile ni mitambo ambayo D Voice bana kiukweli kwenye interview huwa yani akopeshagi. Sio, umeelewa?
yes.
Yani ukimpa mic kuongea, ukimgusia tu labda sijui Lulu Diva, atakwambia yani atafunguka mpaka utapenda.
Kwa hiyo ananyooka, hana kona kona.
Ananyoka, ana.
Sawa. Mambo ndo haya kuhusiana na Dulla Makabila, lakini jamani wasimninili hivyo. Watafanya kama vile taji la kiufalme lisimstahili.
Unajua kuna wakati pia taji linakudondoka mwenyewe. Yaani taji lako unasema mimi
Taji yenyewe la kusaliti.
linakukimbia. Bana, taji linakukimbia kwa sababu sasa hivi hatuna ile, ni misemo tu kama bana ni mfalme wa Singeli nini, wamepita wafalme wangapi? Umeelewa? Ajiite tu Dulla Makabila ni msanii wa Singeli.
Ila Ching ule mkorogo wa Dulla.
Imeisha hiyo.
Watu wamezungumza sana, wamezungumza sana miguu ya Dulla Makabila.
Nakwambia mkorogo na fito. Bwana Mungu
Wamezungumza sana miguu ya Dulla Makabila. Vipi Kirim naye amekiri kweli ni mtu ambaye amekubali kweli.
kwamba ana
Swala la vipako anatumia.
no, alafu nikiangalia anazidi kuwa ni mweupe sana, anapitiliza mpaka unafika wakati unasema huyu jamaa ni mweupe Dulla Makabila, of course tunamjua, lakini kuna wakati tena inakuwa inazidi.
Kuna ile una glow. Unajua siku hizi ile una glow. Yaani kama mweupe kuna rosheni fulani hivyo unataka uglow. Sasa yeye Dulla amezidi yale mabaka vipi? Ila watu, yani watu wameenda wamezoom miguu.
Sema mimi naona yale mabaka yale, sio mabaka ya nini. Sema labda miguu yake kama ya kwangu tu.
Fito. Kwa hiyo nyie pensi ziwakae kushoto.
Mimi navaa pesa. Sasa mimi namhofia nani?
Nasema uzuri hauna mabaka.
Sasa mimi si black.
Ila hata hivyo kuna wasanii wakubwa pia nao wana miguu yao wana vigimbi.
Ukimwona
Ushawahi kuona Diamond kavaa pensi?
Diamond Pence, umeona?
Diamond ana vigimbi fulani hivi sijui vya Kigoma vile sijui.
Na pale sasa hivi ndo kajipata.
Kwa sasa hivi Diamond kajipata vigimbi havionekani.
Sasa hivi, yani sasa hivi kajipata. Umeelewa vizuri? Maanake unaweza ukasema kuna minofunofu bibi inaongezeka.
Juksi.
Jux automatically, Jux bana yuko vizuri. Lakini Makabila hii ndo kazua gumzo baada ya kumuona miguu yake nini, na unajua ni vitu vya kawaida, na ndio maana nikaa ni sababu pia kukimbiwa na wanawake.
Kwa sababu ile miguu ila Ching.
Bwana.
Ching naona una ugomvi na Dulla Makabila.
Natania, amna Natania. Kuna wakati pia Dulla Makabila awe na standard yake tu pale, umeelewa? Kwamba yeye bwana ni msanii wa Singeli, mfalme, umeelewa? Kwa sababu ufalme kwa ufalme, umeelewa, wa Singeli tunaweza tukampa kwa sababu hamna, umeelewa?
Ndio.
Lakini kuna ile ngoja tu watu wakuite, unaelewa? Mfano kama Madii, mfalme wa Manzese, watu ndo wanamuita Madii kwamba yeye ni mfalme kutokana na harakati zake zilivyokuwa na nini na nini, umeelewa?
Wa Manzese.
Kwa hiyo Dulla Makabila kuna wafalme, kuna nani Msaga Sumu pia na yeye ni mfalme. Ukiangalia Msaga Sumu na Dulla Makabila nani katoka mwanzo, utaambiwa Msaga Sumu, umeelewa?
Ndio.
Ila aliyepata mafanikio makubwa, aliachia back to back ngoma za kwenda, akaenda mjini akatambulika na dunia, umeelewa, Tanzania hapa nyumbani, na ni Dulla Makabila of course. Tunaona wasanii kibao wanakuja wanapotea.
Yaani wanakuja kwenye mziki wanapotea, lakini Dulla Makabila ndo maana anapata nafasi ya kuwa diss hata warembo wakubwa.
Na Dulla pia. Dulla pia ishukuru management. Unajua Dulla yuko kwenye management sahihi sana.
Sahihi sana.
Yeah, kwa sometimes pia management huwa zinawafelisha wasanii.
Inakubeba kweli.
Yeah, au pia inakufikisha pale ambapo utakiwa kupatikana kuwepo. Kwa sababu unakuta msanii ana kipaji.
Mfano kama Balaa MC yuko wapi sasa hivi?
Shwa.
Manifongo yuko wapi sasa hivi?
Shwa.
Utakuta Dulla Makabila. Sasa hivi Sholo Mwamba, umeelewa, hayupo.
Hata Sholo naye kapotea sasa hivi, katulia. Mzee wa Bwax katulia.
Wote yani hao unakuta hao unawataja wote. Unakuta hao wazee 45. Sasa unajua akina MC Zomofani, umeelewa, akina Kaje MC, hao watu watoto wa Uswahilini.
Yes.
Unakuta ndo wanaondoka na wasanii wengine ambao tujataja. Kwa hiyo nadhani ni muda wake Dulla Makabila kujirekebisha baadhi ya vitu vyake.
Acha hata, yes. Ili aendelee kuwa kwenye ile himaya yake.
Standard, yes.
Sawa, mimi nadhani tunamaliza hivyo Ching. Tulikuwa tunazungumzia Dulla Makabila na issue yake nzima kuhusiana na ujumbe ule kwa Zailisa, lakini pia ameweza kukiri kile ambacho amekiandika ilikuwa ni nini na nini na nini, na story yake na D Voice story ndio imekuwa hivyo bwana.
Ndio.
Dulla kajibu yani kiu brother kabisa. Afu wale nao wanatuchezea akili wale. Unajua hata kwenye shughuli ile ya Ludiva, D Voice ali na Dulla Makabila walikuwa ni wako close charming.
Wako close sana.
Kuna wakati pia wasanii nao wanatuchezeaga akili mashabiki.
Yaani michezo ni michezo ipo. Kuna wakati michezo inatokea, alafu kuna michezo mingine ya kupangwa, kuna mambo mengine yanakuwa ni kweli. Yaani ujue bwana, mziki ndo mziki tu.
Yeah.
Yaani mziki bila drama huendi, na mziki kama mziki hauwezi kwenda peke yake.
Yes. Ni kweli kabisa.
Umeelewa?
Yeah.
Mfano kama tumzungumzie Alikiba hapa. Kaachia ngoma yake, lakini baada alivyoachia ngoma kaenda kufanya show.
Yes.
Baada ya show kumekuwa na matukio, Alikiba sasa hivi na nini, umeelewa vizuri?
Yeah.
Mziki huo.
Mziki huo. Sawa, tunakukumbusha usisahau kusubscribe YouTube channel yetu 69 Media Pro, lakini kubwa zaidi unaandika comment yako, una share na kulike, unyama unakuwa umezingatiwa mahala pake.
Instagram na tufollow kwa jina la 69 Media TZ, tuko live, comment, like, tutatupata pale na kuwa ni vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa mshikaji zangu, kama huja like, huja comment, basi time ni yako kufanya hivyo. Kama huja tufollow, tufollow. Hii hapa ni The Gossip Table. Of course tumekaa hapa tumezungumza sana kuhusiana na Zailisa.
Yeah.
Mtoto wa watu analia, anasema bwana, kwa nini mimi?
Kwa nini nilienda kule?
Jamani, yani anatoka machozi.
Najuta mimi jamani. Wanaliaga hivi hivi. Najuta sana.
Huku vile vitishu tishu vinakuwa kwa mbali.
Si ili makeup isitoke. Makeup na zile kope.
Utana na watoto wa Kiswahili sasa jinsi wanavyolia.
Kwanza hakai na tishu, ile nguo yake anajifutia.
Noma sana.
Sawa, story ndo iko hivyo. Sisi tunadhani tukushukuru sana kwa yeye ambaye umetufuatilia mpaka hivi sasa, na wewe ambaye bado ni mwanafamilia, kwa yeye ambaye bado sio mwanafamilia, karibu ni familia yetu ya burudani na sehemu ambako ni sehemu sahihi utapata story zote za ndani na nje ya Tanzania za kijamii, burudani zaidi, na mambo yanakuwa ni moko. Mimi hapa ni Sam Baby kule Instagram hapilisha 02.
Yeah, mimi naitwa Ching Ling is a town, unaweza kuniita the baddest kule Instagram, napatikana kwa jina la Ching Wizi. Ching
Wizi kule TikTok awote.
awowo aweye.
Mimi hapa ni Sam Baby kule TikTok, unakuwa umetisha zaidi. Behind the camera Deo Mpemba, tunakukubali sana director wa nguvu. Leo katupigia full black.
Black black yani. Kamera black ya mwenyewe black, miwani black, saa black yani.
Tumeendana eti. Ai, amecheka ki black black.